E bwana, adui wa kwanza ni nafsi yako mwenyewe, lakini kipindi ni
Gogo Gospel, Gospel Flavor na Afande Bright.
e bwana, sawa, muite huyu jamaa kaimba nyimbo kali sana jamani. E bwana, asanteni sana ndugu zangu
Ndugu yangu mpendwa,
asanteni sana ndugu yangu kutoka Tunduma, ndugu zangu nyie. Mbeya hii, Mbeya jumla, nyanda za juu kusini, Songwe. Asante, tuna waimbaji wakali sana. Kama ulikuwa uamini, shauri yako, mimi ndio ninachokwambia. Mimi ni bwana Afande Bright, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kazi za waimbaji wa nyimbo za Injili nyanda za juu kusini pamoja na Tanzania kwa ujumla zinakuwa zinafika kwa wadau bila bla bla ya aina yoyote. Kazi yangu moja tu, nimetumwa kazi kukupelekea kazi. Unahitaji kazi yako ifike, wewe cheki na mimi bwana, sawa eh? Ana kuna watu tunawafuata sana, tunawapigia simu sana na kazi ya mleti bwana. Kwa shauri yako bwana, wa mwimbaji au kwa mwenyewe, waimbaji wako wengi sana. Kizingua wewe, tunaenda na watu wengine, hainaga shida, sawa. Twende sawa tu mpaka hapa ambapo tutaona ipi inakuwa inafaa, lakini kikubwa niseme tu, hizi ni huduma, inabidi tusapotiane, sawa. Kama sadaka tu kanisani bwana, lete nyimbo alafu baadaye tukutunze kidogo wewe. Okay, sawa. Adui wa kwanza ni nafsi yako wewe mwenyewe. Eh bwana, huyu jamaa bwana, brother moja hivi smart sana kutoka Tunduma, huyu jamaa smart hatari sana, anaitwa Mwalimu Christopher Fred Simwinga. Unajua anapatikana hapa, anapatikana maeneo fulani ya Tunduma, lakini huyu jamaa ameokoka na anampenda sana Yesu. Mimi nakwambia, ukimwambia chagua kimoja kati ya vitu vyote ulivyo navyo, ni moja kati ya watu ambao kama shetani angekuja na kuwajaribu basi wengelani sana kitendo cha shetani kumwambia Yesu abadili mawe kuwa mkate. Bwana, mwite Mwalimu Christopher Fred Simwinga, anatokea Pentekosto, Mlima wa Bwana. Adui wa kwanza ni nafsi yako mwenyewe. Lakini jamaa yuko chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa mchungaji John Kasambala. Maeneo gani sasa? Wewe Mwalimu John Kasambala, maana wachungaji wote wenyewe ni walimu pia. Anajua anaitwa mchungaji John Kasambala kutoka Sogea Ikulu. Kumbe Sogea kuna Ikulu ete? Haya bwana, asante sana bwana. Lakini huyu jamaa kama ukitaka kumpata hivi, hebu ngoja tufanye kwanza hivi, ngoja tufanye kwanza hivi. Watu sikize kwa uzuri.
katika tamaa zenu sio.